Wewe ucheze kiwewe sawa. Usichome.
Nitachoma.
Usichome wewe. Mnakula alafu mnaniacha. Okay. Umeenda wapi?
Kwenda maji.
Abe. Abe. Leta maji. Abe. Nakuita. Chumvi iko?
Yes.
Mimi hangu na chakula hadi uniache na hii sijakula shua.
Sio kukua.
Sasa hata kama siku ya mwezi ningoje.
Ni hivyo. Asante.
Ulikataa.
Hmm? Lazima ukuje kwani ndio unipe.
Lazima ni glasi moja.
Blessings gani wewe naona una yalani? Hakuna baraka unayapea.
Hey. Mimi hata sasa nimeshiba hadi nahisi tu kulala wallahi tena.
Mimi sitaki kulala, nipe sawa.
Ni shidaje?
Nashiba.
Actually, Vivian, thank you for coming.
Mm?
Nipe dakika 3 tuone tu.
Anytime.
Nipe dakika 3 tuone nimalize tuende hivyo. Lazima tumalize. Na uko na ingredients zote, uko na vitu zote za kupika. Last time nyanya zilituishia. Nanuaje nyanya mbili unataka kupika na nyanya mbili shwari kwa nini kwa set?
Nataka tuongeze.
Mm? Ununuange enough. Si vitu tumeanza kukatakata tu, kamera ziko on, lights ziko on, tunaanza kuzima kwenda kutafuta nyanya.
Ai. Nyanya ni expert. Nyanya ni expert. Napika nyanya mingi aje.
Unaona sasa, unaona kwa hiyo recipe yako, unafaa unaona kwa hiyo recipe yako, unafaa kutoa nyanya, then useme hiyo recipe yako hakuna kutumia nyanya.
Kwani mimi ni Ruto?
Hiyo ni tuweke nyanya na useme umekula mbona unaguzaguza gari yangu.
Sasa nilikuwa nataka kukulisha.
Yeah. Okay.
Acha tunikulisha.
Sitaki. By the way, mmekuwa mkipatana na mjaijuana. Mimi nanijua na sijai kuambia huyu ni nani by the way. Mimi nakaanga hapa hapa ni kwangu. Na huyu ni roommate wangu. Tunakaanga naye hapa, so tuna share rent. Nalipa nusu, nalipa nusu.
Mm.
Nitafuta mtu wa kukaa na yeye akanikosa.
Si ungeniambia mimi.
Hiyo time ndio ulikuwa na yule boyfriend wako mwenye hajielewi. Sasa ungekuja tuishi pamoja. Sasa nikasema, naacha wapi boyfriend wangu?
My bad. So, mimi naitwa Vivian. Wewe unaitwaje? Naitwa Eunice. Nice to meet you. Nice to meet you.
Acha mimi niamua kumchukua. Hapo unajua ukikaa na mwanaume hata hakuna kuosha nguo. Unakuja unapata mara duster imekuwa kitu ya kuosha nguo, ni kuosha vyombo kwa sink.
Mm.
At least unaona nikikaa na dem ata cooperate. Natoka napata nyumba ni safi. Unaona kama saizi kile zile cautions. Siliosha hata mimi sikuwa nimesema sioshe.
Mm?
Hizo cases za cautions.
Sisi wasichana tunajua kujipanga.
Nyumba inakuwa order, si kama kuishi na mwanaume.
Aki.
Mm.
Hata unaishi aje na mwanaume?
Kwani wewe ni gay?
Eh. LGBTQ then.
At least that's why nakaa na yeye.
Mm.
Tunasaidiana kama roommates.
Okay. Hiyo ni vizuri.
Actually, there is a very big difference between kukaa na roommate hapa nje na kukaa na roommate huko shule.
Mm.
Huyu juu huko nje unakuja unapata amepika. Kama sasa nimetoka hapo nje. Hiyo time ukinipigia tena nakuja hivyo. Nilikuwa hapo nje so nilijua tu utafika upata amepika.
Lakini chakula ilikuwa tamu. Nimeenjoy.
Mm.
Asante.
Unaona kama hii kienyeji imekuwa imepikwa vizuri sana.
Mm.
Nini? Nini? Kuna shida? Kuna shida?
Sijui. Nini mbaya? Mbona unalia?
Mbona? Ni nini?
Hakuna.
Kwani tumekuwa kuna maneno unaona
Hakuna, naumwa na kichwa.
Pole.
sasa hata mtu akija sasa nitakula aje ukilia shwari.
Kichwa ndio inaniuma kidogo. Iko sawa.
Nikupee maji.
Asi nimeingia pakiwa sawa ama? Kwani nimeanza saa hii?
Sikukunywa maji itasaidia.
Ni nini? Sasa ungengoja nimalize kukula ndio basi uanze kulia. Shwari. Kama kwa nataka nikulia acha basi.
Kai.
Hapana baby, kaa tu.
Ni nini mbaya?
Sasa kama hataki nikule nifanye aje? Sasa mtu anaanza kulia for no reason, unataka nifanye aje? Mimi sijakukosea mahali popote, umeanza kulia.
Nini mbaya?
Hakuna.
Kuna dawa nikuletee?
Nitakuwa sawa, hii tu ni malaria kidogo.
Kai, akipole acha kulia. Utafanya nianze kulia.
Kwani uko serious ni nini? Ni nini shida? Eh?
Ni kichwa inaniuma vibaya.
Kai, akipole.
Sida bado sida box iko wapi? Ulikuwa unakunywa 2 times 3, si ndio? Sasa unajua unakuwa na kichwa na mgongo instantly.
Ukweli?
Yeah, chukua.
Umeenda hosi?
Anakuwa na hiyo shida actually. Si ukunywe basi dawa juu itapoa.
Kai, I'm sorry.
Ni nini shida? Si ukunywe dawa utapoa.
Kai.
Ni nini?
Okay.
Nini? Si basi utoe dawa ukunywe. Imagine ndio.
Hakuna.
Why you behaving weird like that? Kuna shida gani? Mbona behave hivyo?
Hakuna shida.
Unajua unachanganya watu. Unalia at the same time ukicheka. Nini shida?
Hakuna. Hakuna shida roommate.
Kwa roommate ndio imeleta shida hapa ama?
Hapana.
Huh?
Hakuna shida.
Kwani nimefanya vibaya kukuintroduce kwa best yangu ama? Huh? Huu ni best. Kwani nimefanya makosa kwa kumwambia wewe ni nani?
Hapana. Actually hata nimefurahia. Tears of joy.
Si tulikuwa tunajuana. Hakujui leo nimeamua kumintroduce juu kila siku imekuwa tunafika hapa tunaenda hata bila kujuana cause hamjaipata hiyo time. Sasa nilikuwa nataka mjuane at least ndio mkuwe na hiyo freedom ya kuinteract.
Njaa.
Sasa nimefanya makosa gani kuintroduce kwake? Wewe umesema unaitwa Vivian, mbona hujaanza kulia? Yeye nimesema anaitwa Eunice nini nini hai tufanye tunakaa pamoja, why we stay together. Ameanza kulia. Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Basi acha kulia.
Sasa wewe sema itakuwa shida na bado unalia unajua.
Mi silii.
Kwani unacheka? Hii machozi ni ya nini? Masiku hizi watu wanacheka wakitoa machozi.
Ni venye tu nimemiss wazazi wangu. Wenye wananijali.
What do you mean? Si umetoka kuongea na babu saa hii?
Mbona wananifanyia hivi?
Chukua jipanguze.
Asante roommate.
Ngoja. Si useme straight forward shida mahali iko.
Kuna shida?
Sasa ukisema sawa rume, sawa uko sawa. Tutasaidiana aje hapo? Hmm? Hebu Vivian, hebu muongelesha. It seems that anataka kuniongelesha mimi. Sasa nifanye kama nataka kuniongelesha.
Nini mbaya? Eh?
Hakuna shida, ni venye tu nimekumbuka venye roommate wangu ananitreat poa.
Oh.
Yeah.
Anakuanga mzuri.
Yeah, nizuri sana.
Hata mimi nimemjua kutoka kitambo.
Yeah, so I'm celebrating, nafurahia.
Lakini
Ah, ni mzuri.
oh, basi acha kulia.
Sasa unajua unafaa uache ku nini? Ni nini?
Acha tulie. Ni nini mbaya?
Sasa mbona behave hivyo sasa shwari?
Actually hadi
Eh?
niliplan to surprise roommate wangu leo. Lakini
Nimeharibu.
Naweza toka.
Hapana.
Ni nini? Ni huyu hutaki aende ama? Nini sasa uongee?
Tulia.
Wananishautia mbona?
Sasa kama unalia hutaki kusema kama kuna shida mahali, kama uko serious tuende wasi, kama hakuna shida tujue hakuna shida, tuone what next. Tutashinda watu tukiuliza nini nini shida shida nini nini nini, tutashinda tukiuliza. Si useme iko hivi iko hivi iko hivi ndio mtu ajue kenye anafaa kufanya next.
Sasa roommate mbona unanishautia? Mbona nimekufanyia nini?
Yaani from the time nilisema hii jina roommate, tunaka wewe ni roommate wangu, unalitumia roommate roommate roommate. Hii ndio iko na shida.
Kwa sababu hata mimi pia nimeshangaa.
Ati umeshangaa nini?
Nimeshangaa sana.
Beshte, kuna shida kuintroduce mtu venye na ako? Kuna shida?
Ama kuna more than roommate.
Unajua mimi hata sielewi.
Kuna more than
Sielewi what is going on. Sielewi.
Ni nini haelewi?
ama roommate ni jina mbaya?
Hapana, si ati ni jina mbaya. Maybe ni mistake yangu. Maybe ni mistake yangu kuja kuishi na yeye. Maybe ni mistake. Hata after all nakufanyia kila kitu. Okay, mimi ni roommate wako, nakusaidia kila kitu. Na make sure uko sawa. And then,
Is that the reason why? Is that the reason why unalia hivyo? Surely.
hapana.
Ni nini basi?
Mi nafurahia kwa sababu mi ni roommate wako. After all that time, unaniintroduce kwa rafiki yako as a roommate.
Umekaa for how long?
Kwani nimekufanyia nini? Nimefanya nini?
Kwani ni makosa? Ni makosa kusema hivyo?
Ni nini endelea? Nielezeni nini inaendelea?
Okay, tunakaa aje hapa?
Ni nini inaendelea? Niambie nini inaendelea?
Tunakaa aje?
Sikuwa na imagine nakaa na wewe all that time, alafu leo ndo nakuwa roommate wako. This time round sijakuwa your love, sijakuwa baby, sijakuwa mama, nimekuwa roommate.
Oh,
Why? Hata kama ingekuwa ni wewe Vivian, hata kama ni wewe
surely.
No, I'm telling you, mimi nimesema kenye kiko. Unaona? Hakuna haja nikudanganye. I have to tell you that the truth. Sasa nilikuwa ni umeisikia nikiintroduce kwa watu wengine kiaje? It's the same thing nafanya sijai sema, huwa anasema kimoyo moyo.
Vivian, mimi
Wait, nyi wawili mnani confuse. Nini inaendelea?
Mimi nimekwambia huyu ni roommate wangu. Unaona? From there ameanza kulia. Yeye labda atuambie nini shida.
Vivian, unajua mimi tangu nipatane na huyu tumekuwa pamoja, ananiita mama, sisi tuko kwa relationship.
Yes.
Ah ah. Ah.
Okay,
Oh.
Tunakaa hapa kama roommate, tunasaidiana kulipa rent. Actually kitu imetuweka pamoja ni rent. Analipa nusu, nalipa nusu, unaona? Hata kama nitoke na nanunua, kama leo amenunua saa 50, next kisha nanunua saa 50, unaona? Maji tukienda tupate bili ni ya 300 ama 400 ama 2,000 ama 3,000, analipa nusu, analipa nusu. That's how we stay. Sasa kwani umeanza kuipeleka mahali ingine ya sijui?
sio hivyo Vivian. Mimi kila masaa marafiki zake wakikuja hapa, mimi naintroduciwa tu kama roommate. Wakishatoka anaanza kunibembeleza na kuniita mama, hiyo ni fair.
Ai. Ah. Mbona unamfanyia hivyo?
Kwani leo nini imechange hadi ulie shwari?
Kwa sababu nimevumilia yenye imetosha, nimejaribu. Mbona ni kila siku mgeni wako akikuja unaniintroduce kama roommate wako? Mbona? Kwani nimefanya nini?
Okay.
Mimi sioni big deal hapo. Vivian, kuna makosa hapo shwari?
Niseme.
Kuna makosa hapo?
Na ni kila siku tu kama ni my same gender ndio imekuja. Mimi sijui chenye inaendelea honestly,
Kila saa analeta wasichana.
No.
sijui.
So kuna makosa mahali. Kwani kusema mtu ni roommate wako, mnakaa pamoja, mnasaidiana kulipa bills. We only stay together just because of bills. Inakuwa simple kusihando. Nothing more. Alafu umeanza kupeleka hiyo story wapi?
Basi mkiwa pamoja mnafanyanga nini?
Ai, pamoja sasa hakuna mahali namfaa kumuintroduce.
Kwani anadanganya? Akiona tu hata analia.
Yeye ni yeye amechagua kulia. Sasa kama amechagua kulia mimi nitamnyamazisha aje na yeye ndiye ameamua kulia, imagine. Eh? Actually, kuna man.
You guys, you are confusing me. Akiona tu analia.
Imagine mimi hakuna kitu nimeconfuse. Imagine hakuna kitu nimeconfuse hapo kabisa.
The fact that mi nimefanya proper introduction hapo sioni kama kuna shida and sioni kama kuna confusion. Labda yeye atuambie shida iko wapi ama wewe uniambie where do you feel like there's confusion, because I don't think that kenye nimesema kuna confusion ya hayo.
Kai. I think this is confusing. Anasema anakutanga love mama. Alafu
Ah, huyu ni uongo, sijai muita mimi hiyo.
Vivian tu wangu.
Huwezi ita mtu mwenyewe haumpendi hiyo majina, unaona?
Vivian, sisi tunaoga pamoja, tunalala pamoja, tunafanya kila kitu pamoja, lakini marafiki yake akikuja ndo anaanza tu kuintroduce kama roommate wake.
Ah,
guy.
Sijui namfanyaga nini hiyo time, sijui.
Kwani wait, hello? Ulifanya aje? Okay. Sasa huyu labda niende yeye ameniambia akuje.
Yeye alinifanyia hivi.
Sikiza nikuulize. What are we? Aren't we roommates anymore? Unafaa unajua ukimake decision ama ukiupgrade something you have to tell me. Wewe ni roommate wangu, kwani nini shida? D. Nini shida? What are you trying to show?
Mimi sionyeshani kitu yoyote.
Then what are you doing? Unalia aje sasa?
Sasa bado ni wewe ndo unabadilika.
Ati?
Ni wewe ndo unabadilika.
Nimebadilika aje?
Mbona unanishautia basi?
Hao ni marafiki zangu ukianza kulialia hapa unataka kuonyesha nini? Wewe kuja na mabeshte zako kwa nyumba, mimi na BF hivyo naanza kulia ovyo ovyo kama mtoto.
Abe mimi marafiki zangu wakikuja hapa wanakuintroduce aje? Mbona mimi uniintroduce kama roommate wako? Mbona?
Cause that's what I feel like we are.
Mbona basi hukuniambia mapema?
Ati?
Ah.
Ati nini?
Ungeniambia mapema.
Mapema lini? Kwani sasa si mapema?
Okay, sawa.
Unataka kwanza kudandia maneno aje shule? Unataka tubadilishe maneno hata hujaniambia?
It's okay.
Actually Vivian, wewe unaweza sasa kuita mtu mama mwenye una feelings zake, mwenye upende. Si lazima upende mtu alafu mfeel alafu ukuwe na hiyo affection alafu muite mama, ama babe, ama my love.
Mbona?
Sasa kama hizo vitu zote haziko, nitaanza aje?
Okay, sawa, hakuna shida. Thank you.
Huh?
Thank you.
It's me to decide when to call you mama and not. Sasa ni unalia hizo, what are you trying to show? Unajua umenikasirisha hata mimi.
I'm sorry.
Hizi nini unataka kuonyesha kwa mabeshe zangu?
Hapana, si ati inaonyeshana na feel vibaya.
Unafanya nini hiyo sasa?
Aki, I'm feeling bad. I'm feeling bad.
Why? Kwani kusema ukweli inakufanya usikie vibaya? Okay, tell me. Mimi nimesema side yangu, me I feel like you are roommates. What about you?
Fungua roho yote, sema tu.
Kama ingekuwa ni hivyo, basi si uniambie tu mapema. Mbona ukuje basi unaniaibisha mbele ya marafiki yako? Mbona hukuniambia jana? Mbona unaniambia leo kama hako? Si uniitange privacy no private na uniambie ni hivi na hivi na hivi. Ndio mtu akae akijua.
So you want me to do my things privately? Eh? Mimi napenda vitu zenye ziko open, ziko public.
Sasa basi
Kila mtu anajua what. Kwani ni siri? Ni siri. Au aren't you roommate? Ni siri, sisi ni roommate.
ni sawa, asante.
Ah, tell me. Ni siri.
Sisi,
Ni nini basi? Unataka nikuambie kisiri siri? Ni nini? Na si siri.
it's okay. Hakuna shida.
Yeah, it's okay. Basi. Unaweza tupia space tuongee na mgeni wangu kidogo, roommate.
Kai. Aki. Na unaona kama umefanya kitu mzuri.
Kitu gani? Mimi nasema ukweli. Kuja. Ni nini? Ni nini?
Niache.
Kuja kwanza roommate. Kuja roommate kuja.
Niache.
Kuja roommate. Si ukuje. Mama juu. Hata kulia. Mama nikwambie ukweli. Mama nikwambie ukweli.
Please.
Si usimame juu.
Niache niwape space aki.
Sikiza. Si usikize. Simama juu basi. Umekuwa mzito siku hizi. Simama juu. Kuja. Ni nini?
Niache aki.
Relax. Sasa hiyo machozi yote na waste ni ya nini? Lazima ulie surely.
Naenda kulala.
Eh?
Naenda kwenda kulala.
Kulala utalia. Oh. Kwenda kulala uta. Si wacha kulia kwanza niende kulala surely.
Hapana.
Ni nini?
Asante roommate. Si mimi ni roommate wako.
Ni nini? Eh?
Sawa.
No.
Mimi nimekubaliana na kila kitu yenye nasema.
No, ilikuwa joke kidogo.
Na sitapinga. Hapana.
Ilikuwa jokes.
Si fair. Mambo ya kifamilia tunafaa kudiscuss kifamilia.
We.
Sasa kama sijakukosea, kuna kitu yenye nimekufanyia alafu unaniintroduce kama roommate wako.
Ah, kwa nataka kuimake ikuwe serious na haikuwa serious hivyo. Lazima ulie kwa kila kitu ndio communicate sure.
Kai.
Ni relax.
Pole.
Ah, baby. Babe.
Mimi na respect decisions zako.
Sio decision, hakuna decision nimemake hapa. Ilikuwa tu joke kidogo. Si unyamaze, si utulie, ni nini?
Mbona unaniita roommate? Basi ungesema hata mimi ni maid wako.
Ah, si wewe. Wewe si roommate. Relax, wewe si roommate, wewe ni kama mama sawa. Nilikuwa nataka kuona penye unaweza behave.
Okay, aki pole.
Hata unaona venye nimekimbia kuchukua, venye nimerudi kuchukua maji hivyo. Ndio nimekimbia nimeweka kitu huko, nimeanza. Nimeweka mashini huko, nimesema ukirudi si hata wewe ujinga nimesema, si ndio? Eh?
Hata imenishangaza.
Relax. Relax. Guys, honestly kusema tu kweli, hata Vivian hakuwa anajua kama hiyo ndio kitu tunafanya.
Kai. Aki pole.
Tulikuwa tunakula hapa, wakatangulia kumaliza.
Ni hivyo.
So mimi nimeingia kwa meza late.
Pole.
So akaamka hivi kwenda maji kwa tap huko ndani kitchen. So nikakimbia. Sisi kamera yetu imekuwa huko fixed, haitokangi. So ni kuanza tu, ni kwenda kufinya tu inaanza kurekodi.
Ni hivyo.
So sasa hajaniona nikipanga hizo vitu.
Nimesema ni jokes.
Unaona hata nyumba penye iko it's not well planned. Unaona hata nini nguo ndizo hizo hapa zingine. So hata Vivian sijamwambia prank nilikuwa nataka kufanya. Nilikuwa nataka kufanya prank ya introducing my girlfriend as my roommate to my best friend ambaye ni Vivian. Sasa hata hakuwa anajua. That's what hata Vivian ameshangaa, ameshtuka. Unaona? Mami, sasa nimefanya introduction.
Aki prank zingine.
Okay.
Prank zingine hapana.
Mami, huwezi kuwa roommate wangu kama mimi, relax.
Guy, aki prank zingine.
Okay, relax.
Hata mimi ningekuwa kwa station nilikuwa confused. Sijui niunge nani mkono.
Relax, mami. Relax. Pole, pole, pole.
Ni hivyo.
Pole. Acha kulia basi. Acha kulia. Nyamaza.
Baba, unaniita roommate.
Hapana, wewe si roommate.
Ungeniita maid basi.
Hapana. Wewe si maid, wewe si roommate. Wewe ni my baby. My vianzi. Sawa? Is that okay? Yeah.
Hadi makamasi imenitoka.
Tuko makamasi imekutoka. Hiyo tissue iko wapi? Ulibakisha hapo kwa cupboard? Eh? Ulibakisha? Ndio ulipeleka wapi?
Iko kwa choo.
Oh. Ah. Pita pita, nimepata yenye nipanguza nayo kamera. Ah, acha nikutafutie hadi kachufu. Kama ziko hii.
Sasa unanipea tishu ndogo kama roommate.
Hapana. Ah, baby. Sasa kila kitu utakuwa na kwa nini na roommate hapa shwari na nimekwambia ilikuwa jokes. Eh?
Jokes zingine uwache.
Okay, pole pole pole.
Jokes zingine uwache.
Pole pole.
You had me confused.
Nitaacha, nitaacha. Nitaacha.
You had me confused.
Okay. Kuja kunywa maji.
Alafu mbona unaniletea dawa ya throat? Hii dawa ya malaria.
Hii si alikuwa ananitumia hizi ni Panadol. Eh?
Baba, unaniharibia dawa, chukua weka hapa ndani.
Pole. Pole pole. Umenisamea? Ambia Vivian sio. Vivian, sio ukweli, huyu ni bibi wangu bana, si roommate. Na ujue hivyo.
Pole.
Baba, mbona unaniita
Yes.
Pole.
roommate?
Eh?
Mbona unaniita roommate?
Si relax. Siwezi kuita roommate mimi.
Hadi nimekupikia roommate.
Eh?
Mimi ni roommate wako.
Wewe si roommate. Nani amesema eti mimi ni roommate?
Ni wewe.
This is the worst prank. Hey, this is so emotional. I didn't even nikuwe stressed.
Baba.
Nini?
Unaniita roommate.
Kunipiga, wewe ni roommate.
Baba, unaniita kama room.
Eh?
Mimi si ni mama.
Wewe ni mama ya. Wewe ni mama. So guys, tuna appreciate sana kwa kazi yenye mnafanya. Endelea kuwatch, endelea kusubscribe, endelea kushare and comment. Is that okay? Yeah, here with me is my babe, my lovely, beautiful lady. Anaitwa De CoolKid. Leo alikuwa roommate.
Unanipiga kofi.
Leo alikuwa roommate, but saa hii ni baby. Ndio? Yeah, na hapa with me is Vivian. Yeah, Vivian my friend. Yeah, sijui Vivian by the way kama kuna mtu tumuite kwa set. Kuna mtu? Kama kuna mtu anakutaka hapa. Akukujie.
Watasema, watasema.
Watasema.
Nitawapea namba.
Utawapea namba. Okay, umesikia? Kama unataka mtu DM. We DM tu. Andika hapo kwa comment section. Alafu Ataku DM. Is that okay?
Na usikuje ukaniita roommate baadaye. Hata mimi nitakasirika.
Unataka kudekeza na mapenzi?
Eh.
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 So umesikia guys, wenye wako ready? Mali ndio hii hapo. So utajishindia venye nilijishindia hapa. Is that okay? Yeah, I appreciate and I continue subscribing. Unless baby ako na kitu ya kuambia.
Guys, subscribe.
Waambie kwa sauti.
Guys, subscribe.
Yeah, roommate amesema msubscribe. Hapana, baby amesema msubscribe.
Mbona unanifanya?